Nini? Bure kabisa.
Viongozi vyote kutoka Kenya ipate uhuru mpaka wa leo hakuna mwenye si muuaji.
Bure kabisa.
Wanaua tu, lakini hatujui ni hao wanaua ama ni jeshi yao.
Lakini hata Mwenyezi Mungu haruhusu maisha ya binadamu kuondolewa hivi hivi. Huyo ndugu ambaye alishoot kijana kutoka Kangema alikuwa anaitwa Baraza. Huyo Baraza ni mchana tu kama saa hii anashoot huyo, na huyo ako tu na maski kwa mkono. Mpaka sasa tunajiuliza hii ni nchi gani? Kwani tumekuwa wapi ndio watu wanapigwa risasi bila kiholela holela?
Na ngoja mzee,
Tangu nipate uhuru mwaka 63, mimi nikiona hivi kijana akivalishwa nguo.
Weke mic, weke mzee mic.
Hakuna serikali imepiga mtu bunduki. Hii ya Ruto ndiyo imeanza kupiga watu bunduki, mara kutupa watu wapi. Kijana moja hapa hapa Leki. Anaitwa nani?
Brian Odhiambo.
Brian. Mpaka sasa hatujui mfupa yake iko wapi.
Sasa hii
Ruto unajua pale mtu iko.
wewe unaona ni vizuri vile tulipoteza kijana wetu anaitwa Brian Odhiambo hapa mpaka saa hii.
Sababu
Unasema aje?
security yote iko chini yako.
Hebu tujibu. Brian Odhiambo ni kijana wetu hapa mpaka leo hatujampata.
Mheshimiwa Vikenya, mimi ningekwambia kifo huletwa na Mwenyezi Mungu. Aliyeoa mama yako ndio baba yako. Sawa?
Yes.
Kweli.
So serikali yenye iko saa hii wacha tukubaliane nayo. Hiyo ingine yenye inakuja ni sisi na makura zetu.
Si ndio? Mzee una lipi ya kusema?
Na mimi nawaambia kabisa, nasema mwenye kuhusika na Inua Jamii. Dunia hii kama ingekuwa uteo niko kwa kichwa, nyinyi wote ingetupa bahari. Sawa? Sababu Inua Jamii mnatufanyia ni madharau tupu. Yeah.
Kwa hivyo waende kama waongezi pesa
Na mimi nawalaani kabisa kabisa, msipopindua Inua Jamii. Hakuna kazi, mwende nyumbani.
one time. Mzee, kuja hapa katikati.
Halo, amjambo wa Kenya.
Toka hapa katikati.
Mimi naongea kuhusu Inua Jamii.
Mwambie umezaliwa Luanda,
Inua Jamii, nasema kwa huzuni, mimi nahusika na hiyo Inua Jamii. Inua Jamii mwaka juzi tuliandikisha mwezi wa 9, alafu tukakaa mpaka mwezi wa 6 ndio tukaanza kupatiwa 2,000. 2,000 kutoka mwezi wa 9 mwaka juzi, mwaka 23 mpaka mwezi wa 6 ndio tukaanza kupatiwa 2,000. 2,000 nauliza wananchi, 2,000 utafanyia nini Kenya hii? 2,000 Inua Jamii, kusema Inua Jamii, neno Inua Jamii. Inua Jamii ni kujenga inji. Sisi wazee wa kongwe tumejenga inji ambao tunataka tupate kitu ya kuinua jamii na tupati.
yako uko nayo.
Tunapata ati 2,000.
Haina shida, tutapatana. Namba unaona zinafanana.
Mpaka wamama wajane, mama mjane, mzee wake aliweka dunia amemwachia watoto, unampa 2,000.
Nituma simu kwa WhatsApp hiyo nikiwa nikienda kuangalia namba yako.
Jameni, 2,000. 2,000 ukienda nayo kwa duka kununulia watoto hawa sukari ya kunywa waende shule, mambo ya walipe, mnatupatia pasari.
Nitatumia hapa nimetumana kwa namba
Pasari hiyo mnalipa 2,000. 2,000 na kuongeza Inua Jamii 2,000 na mtoto yuko secondary.
26 million.
Anasaidika. Kuna watu wanapata pension Kenya hii, na hata wale wabunge wanakaa hiyo bunge wanapata sitting allowance, wanapata pesa.
Wacha nikutane
Alafu sisi Inua Jamii mnatupatia 2,000 lot.
namba zako zinafanana 3623, hizo zingine zote zinafanana.
Mungu awasaidie. Mungu awasaidie sana, mkumbuke hiyo neno nalia kwa uchungu. Mimi siongei mambo ya siasa, nainua kwa sababu mimi napata hiyo 2,000. 2,000 kutoka hapa mpaka kwangu Western, hata 2,000 haitoshi.
Na ungependa sasa waongeze hiyo pesa ifike pesa ngapi?
Sasa napenda hiyo 2,000 muongeze 10,000.
Ikuwe shilingi 10,000.
10,000 isaidie Inua Jamii. Inua Jamii ni sisi wazee tulinua nchi.
Sasa kama Ruto ndiye ako kwa kiti sasa hivi na amepunguza, Uhuru alikuwa amefikisha 4,000 5,000.
Uhuru alitupatia 4,000. Tukikaa mwezi mbili anatulipa yote 8,000. Sasa hii serikali ya Kenya Kwanza ukikaa mwezi 4, mwezi ngapi wanatupatia tu 2,000.
Sasa mtampigia kura Rais William Ruto tena ama?
Jameni, mambo ya
Sababu amepunguza pesa.
kura, mambo ya kura siongei, naongea tu kuhusu hiyo 2,000, 2,000 kabisa kabisa.
Kwa hivyo mko sawa na hii serikali iendelee mpaka 2027.
Mwenye nahusika na hiyo 2,000, kaa chini ufikirie hata kwako. Ukienda unapochukua kikapu uende supermarket, unachukua kikapu unalipa 2,000 kwa ile vitu vinunua.
Najua mzee, nimekuuliza aje? Nimekuuliza swali mzuri, sijui kama umenielewa. Nimesema hii serikali iko mamlakani na inakandamiza Wakenya, hasa wazee wetu. Shilingi 2,000 haitoshi.
Ndio
Ngoja nimalize. Na tukiendelea kuiacha kwa uongozi, ina maana kwamba hata huenda ikapunguza ikafika ikabaki shilingi 1,000. Wewe una mtazamo upi? Iendelee kuhudumu ama hata tubadilishe tupate ingine labda inaongeza kitu?
Mtazamo wangu, serikali hii ya saa hii, msipofikiria Inua Jamii, afadhali muende nyumbani.
Afadhali sasa umenijibu. Waende wapi?
Asante.
Ikuwe tamu ikuwe one time.
Sasa mzee wangu, asante sana, umeongea vizuri, lakini serikali iliyoko lazima tutii sheria ya serikali yenye iko saa hizi, ingine kesho hatujui. Mungu akileta ingine serikali ingine, hiyo pia itakuwa ni serikali yetu.
Wewe unapata hiyo pesa ya Linda Jamii ama uko na watu pengine ambao wanapata hiyo pesa ya
Mimi hakuna kitu mimi napata.
Hakuna. Na kwa nini hautetei wale ambao wanapata, given that maisha imepanda, gharama ya maisha imepanda, na wakati gharama ya maisha haijapanda ilikuwa shilingi 4,000. Naona mmoja wao anasema ya kwamba sasa ni shilingi 2,000. Sasa shilingi 2,000 watatosheka nayo kweli?
Wakili, tunasema aje?
Apatia mzee.
Ngoja.
Shikia mzee mic, anataka kuongea kitu.
Wakili, tunasema aliyeoa mama yako ndio baba yako. Sawa?
Yes.
Kweli.
So serikali yenye iko saa hii, wacha tukubaliane nayo. Hiyo ingine yenye inakuja ni sisi na makura zetu.
Si ndio? Mzee, una lipi la kusema?
Na mimi nawaambia kabisa, nasema mwenye kuhusika na Inua Jamii, dunia hii kama ingekuwa uteo ndiko kwa kichwa, nyinyi wote ingetupa bahari. Sawa? Sababu Inua Jamii mnatufanyia ni madharau tupu. Yeah.
Kwa hivyo waende kama waongezi pesa,
Na mimi nawalaani, na mimi nawalaani kabisa kabisa, msipopindua Inua Jamii, hakuna kazi, mwende nyumbani.
one term is the way to go.
Mzee, unaenda tena.
Una lipi la kusema?
Niko na kitu ya kusema daktari, kenye nataka kusema ni hivi, siko tuko na current government yenye tuko na
Nini mzee wetu? Kenya Kwanza ya William Ruto.
tuko nayo to appreciate.
Tuna appreciate hii serikali, tunaona ni kama watu wanakufa, wengine wanakuwa maimed, wengine wanakuwa abducted.
No, it is our government.
I know it is our government, but does it mean that our government is supposed to kill us, abduct us, maim us?
No, we have to, tunatengeneza tu hiyo maneno
Lakini wale ambao hawajapata haki, watoto walienda maandamano wakapotea. Mtoto mwingine huko Murang'a amepigwa risasi akiandamana, tufanye nini?
hiyo, labda walikuwa wamefanya mambo zao. Lakini serikali yenye iko, wewe ni mheshimiwa, lazima tuangalie ni nini, labda hao walikuwa wanafanya uhalifu.
Lakini mwingine alikuwa anauza tu mask akapigwa risasi kwa ubongo. Ndugu yetu anaitwa Kariuki, ona amefariki dunia.
Serikali iko na missionaries wanajua watasolve hiyo maneno.
Watasolve aje na waweze wakarudisha maisha ya huyu kijana ambaye amefariki dunia jameni, kutoka Kangema, Murang'a County, Kangema constituency.
So sisi kama raia tunataka tufanye nini?
Tushirikiane, tuondoe serikali, tuweke serikali ambayo inajali maisha ya wananchi wa chini.
Serikali hatuwezi ondoa, sababu serikali ndio inatulinda.
Kwani yenye hii serikali kabla haijaja, una maana hatukuwa na serikali nyingine ambayo ilikuwa inalinda Wakenya? Na hii ikiondoka, una maana kwamba hakuna ingine itakuja
Kulikuwa na ya Kenyatta, ya Moi, itakuja tu.
kutoka wapi?
Mwenyezi Mungu ndo anachagua.
Wewe na mimi, Mwenyezi Mungu ametutuma tuchague.
Kwanza wewe unasimama Nakuru West kama MP.
Wewe hutaki. Aha. Yeah.
Mimi nakubaliana na wewe kabisa, na kama hii kura yangu iko nitakutupia pale.
Asante sana. Naye. Asante sana.
Lakini serikali
Ongea vizuri sana, lakini serikali
tusimkashifu serikali.
Lakini sibadilishe tabia, angalau hata maisha ya wananchi pia. Watu siku hizi hawakuli hata nyama nyumbani, wanakula sukuma tu, kwa sababu
Sukuma ama tunakula
Hata sukuma hakuna.
hata hiyo sukuma hakuna.
Tunakula hii mbegu ya malenge, mzee, ndio hii.
Siku 3.
Sasa wewe niambie, unga yenye Ruto amekuwa anasema juzi wakati tulivuna mahindi ya mwaka uliopita, alikuwa anasema imefika shilingi 50. Saa hii watu wananunua unga shilingi 190.
Ruto hakupunguza chakula, chakula mwenye kupunguza ni Mungu kuleta mvua.
Si ndio? Na watu kwenda shambani.
Ala, pala Ruto, Ruto, Ruto.
Naye wacha nikwambie mheshimiwa, hii maneno si ya Ruto,
Ruto ni Mungu kuleta mvua. Ala, pala sema ati Ruto alipunguza, pala sema ati Ruto
Hii maneno ni ya nani ndugu yangu?
ni ya Mwenyezi Mungu.
alipunguza unga.
Lakini Mwenyezi
Mungu aliye juu alileta mvua.
Mungu hapendi watu wajinga.
Ngoja ngoja baba.
Alete mbolea auze shilingi 10, ni Mungu alileta mvua ndio tukapata chakula.
Mungu anataka watu wenye wako organized.
Ala, pala nini?
Wewe huwezi sema tu Mungu ataleta, ni mambo ya Mungu na wewe hubadilishi.
Ala. Mpaka saa hii sina hata saa hii sina sabuni ya kufua nguo, ona vile mimi nakaa.
Kiongozi muuaji inafaa tumbadilishe. Kiongozi mwenye anaiba rasilimali ya umma inafaa abadilishwe.
2000 2000 itanunua nini? Bure kabisa,
Viongozi vyote kutoka Kenya ipate uhuru mpaka wa leo hakuna mwenye si muuaji.
bure kabisa.
Wanaua tu, lakini hatujui ni hao wanaua ama ni jeshi yao.
Lakini hata Mwenyezi Mungu haruhusu maisha ya binadamu kuondolewa hivi hivi. Huyo ndugu ambaye alishoot kijana kutoka Kangema alikuwa anaitwa Baraza. Huyo Baraza ni mchana tu kama saa hii anashoot huyo, na huyo ako tu na maski kwa mkono. Mpaka sasa tunajiuliza hii ni nchi gani? Kwani tumekuwa wapi ndio watu wanapigwa risasi bila
Naye ngoja mzee,
Tangu nipate uhuru mwaka 63, mimi nikiona hivi kijana akivalishwa nguo, hakuna serikali imepiga mtu bunduki.
Weke mic, wekea mzee mic.
Hii ya Ruto ndiyo imeanza kupiga watu bunduki, baada kutupa watu wapi. Kijana moja hapa hapa Leki, anaitwa nani?
Brian Odhiambo.
Brian. Mpaka sasa hatujui mfupa yake iko wapi.
Sasa hii
Ruto unajua
wewe unaona ni vizuri vile tulipoteza kijana wetu anaitwa Brian Odhiambo hapa mpaka saa hii.
pale mtu iko sababu
Unasema aje?
security yote iko chini yako.
Hebu tujibu. Brian Odhiambo ni kijana yetu hapa mpaka leo hatujampata.
Mheshimiwa Kenya, mimi ningekwambia kifo huletwa na Mwenyezi Mungu, uhai huletwa na Mwenyezi Mungu.
Sasa tunaweza enda tusimame kwa barabara saa hii. Mimi na wewe tusimame katikati ya barabara kwa sababu kifo ililetwa na Mungu. Na wewe saa hizi nyumbani wamengoja sapa upeleke chakula watu wakule,
Lazima mtu akufe.
lakini tunaweza zuia. Mimi saa hii siwezi kuja na panga nikukate, sababu najua lazima ukufe.
Hebu nipa siku ingine usijaribu kusema ati Ruto amepunguza mbolea, alileta chakula. Mungu ndiye ameleta chakula, kuleta mvua ikanyesha. Ulete mbolea na jua hii wake. Utapata chakula wapi? Bure kabisa.
Ruto kitu gani?
Wewe mzee, wewe.
Asanteni sana mtazamaji, hiyo ni bunge la mwananchi hapa bondeni.
Asanteni sana, tumeshukuru.
Karibuni kila siku tuweze kusemezana, tubadilishe taifa letu la Kenya. Robert Makokha Wangoho, bunge la mwananchi president kaunti ya Nakuru, vile vile mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency the year 2027. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Aya, Adan, ile ya barabara itoke Mogadishu, ile ndio nataka kusema.
Mimi ni Ada. Oh,
Sema ya barabara itoke.
kuja barabara rais ametoa kutoka kwetu Mandera, ikakuja Mandera, ikatoka ikakuja Ramo, ikakuja Wargadud, ikakuja Elwak, ikakuja Bolevel, ikatokea pale inaitwa nani mahali tulikuwa tunafanya nawe na kazi Modogashe.
Modogashe. Modogashe. Hey.
Barabara imepanda saa hii, contractors yote wako kwa Kutulo, contractors yote wako kwa barabara. Rais amefanya kazi ya maana sana. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kabisa, na utarudi Ruto tano tena.
Mimi sikushukuru, hakuna. Wewe unadanganya watu usikusa unga. Wewe ndio Mungu kusukusa kuleta mvua. Kuambia watu oh, unga imeshuka, oh nini. Wewe ndio Mungu.
Kwanza shukuru Mungu. Mungu alileta mvua, wananchi wakapata chakula. Tutakubali, lakini kuambia watu ni fukuza mbolea, fukuza mbolea, ukimwaga barabara hakuna mvua, hakuna mvua, chakula inatoka wapi?
Na kuna mbolea ilipeanwa Russia, akakuja akauza.
Eh? Unapeana mbolea, mbolea, mbolea mchanga.
Amechanganya na mchanga.
Ah, pole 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 president, pole kabisa, nakuambia pole, fikiria hiyo neno kabisa.
Ruto tano tena, Ruto tano tena, Ruto
Mimi sipigi tano,
Mzee amekataa hiyo maneno.
tano tena.
tano hakuna,
Mheshimiwa,
Eh?
tano hakuna, tano uende.
Mzee amekataa. Ruto aende nyumbani.
wacha mheshimiwa wangu aongee dakika moja.
Asanteni sana Robert Makokha Wangoho, Nakuru Bunge President, Member of Parliament Nakuru Town West Constituency. Asante sana.